Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Nuru inapochomoza, giza hujitenga. Alikuwepo Dhalimu Diallo, alikuwa haamini wala hakubali kuwepo kwa Mungu mmoja. Aliamini katika akili zake na nguvu zake, na alilazimisha watu wote wakubaliane na fikra zake kwa nguvu. Kila aliyempinga aliuawa.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul.
Simba, kama unamwogopa Mungu Allah na kuamurisha umuogope Mungu wako, uache mimi nimchukue huyu mtoto. Njoo, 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 njoo mjukuu wangu. Mwenyezi Mungu Allah Jala Jalalu, umemchukua binti wangu ya Rabbi, umemfanya mpendwa, lakini alhamdulillah ukaniruzuku kwa kumponya huyu mjukuu wangu, na kuomba kwa rehema zako umulinde huyu mjukuu wangu. Kwa jina lake nimempa Asadullah, awe mtumishi wako, awe Muislamu mwema, umulinde kuwa awe shujaa, awe shujaa, aweze kupambana na madhalimu, aweze kunusuru Uislamu kwa baraka zako Allah. Umulinde kama vile umemulinda leo, ukamulinda maadui, ukamuokoa kwenye simba. Mwenyezi Mungu, naamini kama mema mengi.
Askari! Askari! Leo ni siku ya kufurahi, maana tumepata ushindi kutoka kule kwa babu zetu na mizimu yetu, na kijiji chote tumekiteka nyara. Watu wote wako kwenye mikono yetu. Maskari mnasikia? Ndio mkuu. Maskari mnasikia? Ndio mkuu. Nasema hivi, asante kwa kazi ambayo mmeifanya. Mmefanya kazi muhimu, mmefanya kazi ambayo ninayoipenda. Nasema hivi, hata na hizi nchi jirani, hivi vijiji vyote ambavyo mnavyoona tutaenda kuvimiliki sisi. Sisi ndio tutavimiliki, tutaenda pote na pote tutapahukumu. Mnasikia? Ndio. Maskari wangu mnasikia? Ndio. Mizimu imetupa ushindi, na huyo ushindi ndio leo tuko nao, ndio tunatembelea. Mnasikia? Ndio. Mnanielewa? Ndio. Tumekubaliwa kwamba tutapata zingine nguvu, na kayejitia nyuma yetu, sisi ni tayari kuua, sisi ni tayari kuchinja, sisi ni tayari kumaliza. Askari mnasikia? Asante sana, asante sana, asante na washukuru.
Mjukuu wangu,
Naam.
mbona hivyo mawazo mengi?
Babu, ajali ya Waislamu na nyanyasa, ajali ya Waislamu natafutwa. Tumekosea nini?
Mjukuu wangu, mimi nawasikia uko na maswali mengi, nitakujibu. Ila kwanza kipande cha kwa ukweli, dini ya Islamu inanyanyaswa kwa juu, ndio dini ya haki, hainyanyaswi leo.
Sawa.
Tumenyanyaswa mwanzo zamani, miaka ya manabii huko zama za kale, na wanabii wamenyanyaswa, kwani tunaambiwa wanabii wote walikuwa Waislamu. Kwa hiyo Uislamu ndio dini ya haki, hii pekee ndio dini ya Mwenyezi Mungu, ya Allah. Inatetea haki, inatetea mapenzi, inatetea usalama. Kwa hiyo haki inapiganishwaga. Unaona, lazima watunyanyase.
Ndio.
Hawapendi Islamu itende mema, isonge mbele, itawale dunia. Maana yake tukitawala dunia, Islamu kitawala dunia, haya maslahi ya wizi, ya kutenda mabaya, uzinifu, riba, vita, mauaji, unaona, vibaya vyote vitakuwa havina nafasi, vitakuwa vimekwisha. Na hivyo sasa ndio inawapa watu wabaya au manaswara, ndio vinawapa cheo, ndio vinawapa maisha mazuri.
Ndio.
Lazima watupiganishe sasa. Hawapendi Islamu itawale dunia, juu Islamu ndo dini ya haki. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuambia kwa ukweli, dunia ni jera kwa mwaminifu kama sisi, lakini ni akhira kwa hawa wa manaswara, kwa hawa wapenda dunia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana tunaamini kwamba huko akhira sisi tutatamba na wenyewe wafezeheke. Sawa? Ndio maana sasa usiwaze mengi, Mungu yuko, Allah anatuona, atatunusuru inshallah.
Babu, naapa wallahi nikikuwa mkubwa ndapambana wapagani Mpaka wote niwaangamize insha Allah.
Inshallah mjukuu wangu, na mimi nitakusaidia mpaka uwe mkubwa, na mimi tena nitakuonesha gisi ya kupunguza haya mafuta mengi juu uweze kupambana na makafiri.
Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, ewe Allah unayemiliki mbingu saba na ardhi saba, mimi kiumbe wako dhaifu, nipe nguvu, elimu na maarifa niweze kupambana na kila anayewakandamiza waumini, kila anayewadhulumu waumini katika ardhi hii. Nipe nguvu za kumwangamiza Diallo kama ulivyomwezesha Nabii Musa kumwangamiza Firauni na jeshi lake. Amin.
Mimi niko hapa hapa na tazama mifugo yangu.
Mzee, hakuna mtoto yuko kwako?
Kwangu mimi
We mzee.
hakunaga mtoto iko kwangu.
Mzee, siku tunakutana kama unatudanganya, tutakuchinja wewe na mtoto.
Hakuna mtoto kabisa.
Sasa
Hiyo ni ukweli kabisa, hakuna mtoto iko kwangu.
haya, kama una na mtoto nyumbani kwako, uende basi. Hauna problem.
Sawa, asante sana.
Sawa. Sawa mzee.
Diallo! Diallo! Shika fimbo hii. Wababu alisema nikupe fimbo hii. Shika. Umeshika.
Nashika.
Shika vizuri.
Nashika.
Anza kazi.
Tuna habari mbaya. Watu wetu tumesaidizana kutafuta yule kijana, lakini hatujafanikiwa.
Kweli? Mmemkosa?
Ndiyo mkuu.
Mbona inatisha? Mbona sikia woga? Kwa nini umemkosa?
Kiukweli tumejaribu kutafuta kila sehemu, kila anga, lakini bado hajapatikana.
Diallo! Acha fimbo.
Kwa
Wababu wamesirika, hawataendelea kukuthamini na kufanya kazi yako wewe tena mpaka umkamate wale waliokutuma.
Umefanya nini kule? Eh? Umeenda kucheza alafu kazi ambayo nimekutuma kuifanya. Nimekwambia fanya jinsi uwezavyo, usimkose. Kijana, umefanya nini?
Samahani mkuu.
Nimekwambia usingelimkosa. Kwa nini ukamkosa? Na isitoshi, umeniharibishia.
Samahani mkuu.
Hata ingine siku siongeze. Wakati niko hapa niko natafuta nguvu za ujasiri za kupambana na watu ambao siwataki hapa mimi. Ondoka mara moja.
Nisamehe mkuu. Na kuahidi nitamtafuta mpaka nimpate.
Nasema nenda. Nenda ukafanye kazi.
Lakini baba, mpango sana hata nikuulize.
Swali eh?
Ndio.
Hapo wewe unakuwa na maswali mengi, lakini ni sawa tu, niulize
Tumefundisha kama usema uongo ni haramu.
mjukuu wangu. Kweli nimekufunza hivyo hivyo, sema uongo ni haramu kabisa, sio vizuri, haramu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Achani sasa umesema uongo kwa wale askari.
Ndio maana yake. Sasa kwa wale waskari, kwa ukweli nimesema uongo, lakini ni uongo wa haki. Kuna uongo wenye unaweza kusema juu ya kujitetea, uongo wa kuokoa maisha, kama pale wale waskari wangetutendea mabaya, unaona, walikuwa wanakutafuta wewe, ningesema uko pale, maisha yako yangeenda. Sasa kwa hiyo nimesema uongo wa haki juu ya kunusuru maisha yako. Tena dalili ziko kabisa. Kuna kisa kimoja hivi cha Nabii Ibrahimu, nishakwambia visa vingi, lakini kuna kingine sijakwambia kutokana na hilo swali lako. Kuna kisa cha Nabii Ibrahimu, alikwenda na mke wake Sara katika kijiji fulani hivi. Kufika kwa hicho kijiji, mfalme wa hicho kijiji alikuwa ni mkatili sana, mtenda mazambi sana, alikuwa hamuogope Mola wake, alikuwa ni mtu mbaya sana. Akikuona na mke mzuri anakudhulumu, anamtamani mke wako, anakuua. Unaona?
Ndio.
Sasa kufika kule, Ibrahimu alikuwa anajua ni mtu mbaya, akawa alishamnasihi mke wake Sara, akamwambia yoyote atakuuliza kama wewe ni nini kwangu, mimi ni nini kwako, usiseme kama wewe ni mke wangu. Useme uongo, useme hivi, mimi ni kaka yako na wewe ni dada yangu. Tena yalitendeka hivyo hivyo vile vile, wewe ni nini kwake? Akawajibu, huyu sio mke wangu, huyu ni dada yangu. Akasema uongo, lakini ilikuwa ni uongo wa kujinusuru na kunusuru mke wake, angetendewa mabaya, wote wawili wa maisha angeenda.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ndio hivyo, kuna uongo kujitetea, lakini kama sio haki au dharura haupasi kusema uongo. Uongo ni haramu.
Ndio.
Umeelewa Asadullah?
Ndio.
Aha. Sasa nikukumbushe tu kumbusho kidogo. Sasa unaanza kula, tumezungumzia, unaanza kusema Bismillah Rahmani Rahim.
Bismillah. Rahim.
Ukimaliza kula pia kuna alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Haukusema sasa ulimaliza kula ndizi. Kwa nini?
Ah, babu, nimesahau kwa jini nilikuwa na hiyo salibu kichwani.
Basi sema sasa alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin. Haya, tuondoke. Tuondoke, tungali na njia ya na muda wa kufika nyumbani.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nadhani ndugu zangu mmeweza kuiona hali iliyojitokeza ya huu bwana kafiri na jura yake kubwa ambaye aliyodhihirisha katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na mbele za Waislamu. Na kiburi chote hichi anakipata ni kwa sababu ya udhaifu ambayo uko kati yetu sisi Waislamu, fitna ambazo zinazojiri baina yetu, farka ambazo ziko kati yetu sisi wenyewe. Tumekosa itihadi, tumekosa muamala mzuri, mshikamano, na ndiyo maana anapata uwezo wa kuleta fitna zote hizi kati yetu sisi Waislamu. Na haya yote kwa mujibu wa tarikhi, sawa na wazee wetu ambao waliweza kutuambia katika yale yaliyotokea kwenye miaka 30 iliyopita, farka ambazo zilikuwa katika mashehe zetu waliotangulia huko, walikosa umoja na mshikamano, kitu ambacho kilisababisha mpaka leo tumeishia kwenye chembe chembe za fitna hizo zilizotokea huko. Midhali umoja ulikosekana toka zama hizo mpaka leo, ameweza kuwa na nguvu sana na kujidhatiti kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hili ndilo linalotuponza mpaka hivi sasa. Kama kijiji chetu kinakosa amani mpaka na vijiji vingine, ni kwa sababu ya yale yaliyotangulia huko, na tumeshindwa kutafuta solution ya kuweza kumaliza haya kwa kurejesha itihadi ya umma wa Kiislamu. Na haya aliweza kuzungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowanasihi yale makabila mawili yaliyoko katika ardhi ya Madina, kabila la Ausi na kabila la Khazraj. Ni makabila mawili ambayo yalikuwa na uimara mkubwa sana, lakini kwa sababu ya kutokuwa na umoja wakawa na fitna. Mtume alionekana hawezi akaingia na kuweza kuipata nguvu iwapo kama hajaweza kuweka umoja katika haya makabila mawili. Ndio ikawa sababu ya kuweza kuwataka kwanza washikamane. Unaona, na Mwenyezi Mungu akateremsha aya za kuwataka wawe na mshikamano. Ndio maana akaambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kwa hiyo shikamaneni katika ukamba mmoja wa Mwenyezi Mungu, katika kitabu na sharia moja ya Mwenyezi Mungu, wala tafarraqu, wala msiwezi kufarikiana. Kwa hiyo farka ni kitu kinaleta udhaifu uliokuwa mkubwa inshallah.
Naam Sheikh.
Naam.
Mimi nilikuwa na swali kulingana na kitizama mazingira tunayoishi kwa sasa.
Naam.
Kuna unyanyasaji kidogo katika kuingiliwa kiibada, wanatuvamia misikitini.
Naam.
Yaani uhuru wetu wa kuabudu unakuwa kama vile umekandamizwa moja kwa moja. Sasa nilikuwa nataka nijue tutaishi hivi hivi tumekaa, aidha tufanye nini katika kutatua mzozo huyu ama katika kutatua unyanyasaji wa kiimani ambao umevamia katika kijiji chetu na vijiji vingine.
Masha Allah, barakallahu fik wa jazakallahu khairan jazila.
Na pia Shekhe, unaona ukitazama kwa sasa jinsi hali inavyokwenda, hasa wanawake kina mama wamekatazwa kuvaa nikabu, yani mambo ya kujihifadhi kwao wamekatazwa.
Naam. Naam.
Hasa sisi vidume wanaume tumekatazwa kuvaa kanzu, makofia. Sasa hii hali Shekhe, jinsi unavyoiona hii hali si ni hatari sana kwetu Shekhe?
Masha Allah, swali lizuri sana pia.
Haswa kijana anasema kweli, haswa kabisa. Hata mke wangu juzi kavuliwa nikabu barabarani, na mara mtu na ibilisi wamempiga, amekuita na nikabu.
Ya subhanallah. Subhanallah.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
Kweli hali tutaivumilia mpaka lini?
Ya subhanallah.
Kipi tufanye hapa sasa, tupambane na hawa watu?
Mashallah. Kwanza ningekuombeni muwe na subira.
Naam.
Naona udhaifu ambao tulionao, japokuwa mioyo yetu ina ujasiri uliokuwa mkubwa, lakini kila kitu kinahitaji istiidadi, kinahitaji maandalizi mazuri.
Na kama si maandalizi, basi hata Mwenyezi Mungu angemwamrisha mtume katika ardhi ya Maka sallallahu alaihi wasallam, kipindi alikuwa bado yuko peke yake na Waislamu wachache. Laiti kama ingelikuwa basi ni kuamua tu watu wapigane kwa muda wowote, basi amri hiyo ingelikuwa ya kwanza kwa kipenzi wa umma. Lakini Allah alimtaka awe na subira mpaka pale atakapokuwa amejidhatiti barabara. Na nina imani mipangilio tutakwenda tunaipangilia taratibu, lakini mnipe muda ili niweze kulifikiria zaidi. Kama alilozungumza huyu bwana, na yeye pia mashallah ni swala lizuri, lakini swala la wanamume kuweza mtu kukosa kuvaa kofia, aidha kuvaa kanzu, kavaa kanzu yao suruali, aidha shati, hayana madhara sana katika Uislamu. Mwanaume tu akishajistiri kitofu chake na magoti yake basi inatosha. Hata ukivaa kikoi chako umekistiri kwenye kitofu chako na kwenye magoti inatosha. Hilo haina madhara sana kwa wanamume. Hilo haliwezi likasababisha tuweze kuanza machafuko na vurugu. Inabidi tuwe na subira kwa hilo, ijapokuwa tunahitaji kuvaa mavazi mazuri zaidi. Lakini pia mzee wetu amezungumza kitu kizito sana zaidi, hasa hicho ndio kikubwa sana. Maana wanawake ukitazama jismul mar'ati, kiwiliwili cha mwanamke, wanasema kulluhu urwa, yani chote kinakuwa ni uchi. Kwa hiyo labda uso wake tuna vitanga vyake viwili vya mikono. Sasa ikiwa mpaka mtu tunalazimishwa waweze kujifungua vichwa vyao, hilo sasa limezidi mipaka, limechupa mipaka, hatuwezi kulivumilia. Lakini nakuombeni mzidi kuwa na subira, hilo insha Allah mtakwenda nalifanyia kazi na insha Allah tutapata majawabu stahiki biidhnillahi ta'ala.
Inshallah.
Filamu hii itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa huko YouTube Aisha Media.